Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar, JUKTAMKIZ, kwa mafunzo ya dini na sunna kwa Uislamu. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video mpya.
Mbele yetu leo tuna mada inasema, naomba watu wasome kwa pamoja, Love Secret Serenity of Life, si ndio eh? Kwa hiyo leo kwa pamoja tunaenda kuangalia mambo ya mapenzi. Wacha we, si ndio eh? Leo kwa pamoja tutatazama mambo ya mapenzi, lakini hapa tunasema siri ya mapenzi, faraja ya maisha. Sawa eh? Love Secret, siri ya mapenzi, serenity of life ni faraja ya maisha. Mapenzi yana siri gani? Sawa eh? Naomba muwe makini sana kunisikiliza ili mpate kujua siri ya mapenzi. Au hamtaki kujua siri ya mapenzi nyie? Mnataka kujua hamtaki? Basi musikize, sawa? Hamna kusinzia, leo tunajadili kuhusu mapenzi, sawa? Ehe. Okay. In the life that we are living, there is a significant gap between the two. There is a significant gap between the two. There is a misunderstanding between the role of love in our lives and secrets of its power. Na kwa msingi huu, hii misunderstanding ambayo ipo kati hii gap ambayo ipo, gap iliyokuwepo katika jamii ambayo tuko nayo, watu wanashindwa kujua nafasi ya mapenzi katika maisha na siri ya nguvu ya hayo mapenzi. Kwa hiyo hapa katikati pana gap. Hii gap ndiyo imesababisha great harm to the living beings. Matatizo mengi karibu yoyote ambayo tunayaona kwenye jamii zetu ni watu kukosa kujua nafasi ya mapenzi na siri ya nguvu ya mapenzi haya. The problem is not loving someone, is not loving something. The problem here is not love. Hapa tatizo sio mapenzi. Tatizo sio kufanya nini? Sio kupenda, lakini we fail practice love in the best way. Either we have loved those who do not deserve our love, or we love them in an inappropriate way. Tatizo sio kupenda. Tatizo inawezekana tumewapenda wasiostahili kwenye maisha, au Kauthar, taratibu taratibu, au tumewapenda watu wanaostahili ila tumewapenda kwenye namna ambayo haitakiwi. This has also caused a great harm in our lives. Matatizo makubwa yaliyokuwepo ni gap ambayo sisi tumeshindwa kujua nafasi ya mapenzi na siri yake. Kosa jingine tunalolifanya kwenye kupractice mapenzi ni kwamba aidha tunawapenda watu wasiostahili kupendwa au tunawapenda watu kwenye namna ambayo haistahili kupendwa. Sawa eh? If you discover these secrets and it is power, it will bring you a life comfort. Ikiwa tutagundua siri ambayo ipo kwenye mapenzi na nguvu ya mapenzi, itatupa sisi maisha ya faraja. Na hapa ndiyo kwenye msingi wa mada yetu. Sijui tunaelewana vizuri eh? Ikiwa sisi tutaweza kujua siri ambayo ipo na nguvu ambayo ipo ya mapenzi, basi tutapenda right people in a right way, na hapa ndipo tutapata maisha ya faraja. Unless otherwise, hiyo mito itaendelea kuroa machozi siku zote. On the other hand, missing it brings no comfort. Kama tulivyosema, kinyume chake ni kweli.
Tukikosa kujua siri na nguvu ya mapenzi, itatusababisha sisi tusiwe na faraja kwenye maisha. Instead, it brings disaster and calamities. Badala, kitu gani kitatokea badala yake? Ni majanga tu, sawa eh? Ni majanga na maafa ambayo sisi ndo tutakutana nayo kila siku, kwa sababu hatujui siri ya mapenzi na nguvu ya mapenzi katika maisha. So this requires changes. Hili jambo linahitaji mabadiliko, sawa eh? Hili jambo linahitaji mabadiliko. Nani? Okay, unasikia sauti? Nani ambaye atatuletea mabadiliko? Who can try? Ni nani ambaye we said that this needs changes, si ndio? Who is responsible kuleta hizo changes? Wanaume. Haya, tuanze. Who is responsible? Ah, Kiswahili pia. Eh? Mm-mm. Wanaume tuanze. Tunasema kwa sababu sisi tumekosa kujua nguvu ya mapenzi na siri yake kwenye maisha, sawa eh? Ndiyo tunapata majanga, na hichi kitu kinahitaji mabadiliko, sawa eh? Tunasema ni nani responsible wa kuleta mabadiliko? Tunaomba majibu eh? Sasa mbona si niliwaambia mjibu wenyewe mkanyamaza? Endeleeni kunyamaza, mnavujisha nini? Sisi wenyewe. Kwa nini sisi wenyewe? Kwa nini sisi wanawake? Kwa nini sisi tuna wajibu wa kuleta mabadiliko? Mnatoa macho tu hapa, si ndio? Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sawa eh? Allah never changes the condition of the people. Allah will never change our conditions until they change what is in themselves. Mpaka watu wenyewe waamue kubadilisha mambo ambayo yamo ndani yao. Sawa eh? Mpaka watu wenyewe waamue kubadilisha mambo ambayo yamo ndani yao. Most of us do not change. Wengi wetu tunashindwa kubadilika. Kwa nini tunashindwa kubadilika? Ni kwa sababu tumeshindwa kuamua. Therapist hawezi kukubadilisha until you decide to do it. Mpaka wewe mwenyewe uamue kwamba sasa nataka kubadilika. Sawa eh? Yeyote hawezi kukubadilisha kwa sababu sunna ya Mwenyezi Mungu kwenye taghyir, sunna ya Allah kwenye suala la mabadiliko linaanza na wewe mwenyewe binafsi. Sawa eh? Kwa hiyo tunatakiwa kufahamu siri ya mapenzi na nguvu yake kwenye maisha ili tuishi maisha ambayo yana faraja. Sawa eh? Kinyume na hapo hatutaweza kupata faraja, kwa hiyo tunatakiwa kubadilika. Here we explore intense personal emotions that drive powerful motivation. Hapa tunazungumza hisia za ndani ambazo zina nguvu kabisa. Tukizungumza kuhusu mapenzi, tunazungumza hisia za ndani ambazo zina nguvu kabisa. Sawa eh? Nguvu na hatari ya hisia hizi, capable of shaping your life and lives of others. Hisia hizi za nguvu zinaweza kushape maisha yako na hisia zako hizo hizo zinaweza kushape maisha ya wengine. Ndiyo maana hapa pana hatari. Ikienda vizuri, it will shape you and the life of others in a good way. Ikienda vibaya, itakushape wewe maisha yako na itashape maisha ya watu wengine, sometimes are very innocent in a very bad way. That's why tuna encourage changes. Sawa eh? You are encouraged to reflect deeply on yourself, how you will succeed in this challenge.
Hapa sasa tunatoka kwenye ile sisi. Kule kwenye mabadiliko tulisema sisi, si ndio eh? Hasa tuna encourage wewe individual deeply to reflect in yourselves. Sawa eh? Deeply wewe individuals ku reflect kwenye nafsi yako mwenyewe na kuangalia unaweza kutoka vipi salama kwenye changamoto hii, kwenye mtihani huu wa hisia hizi za ndani. Mwenyezi Mungu anasemaje? Kwa nini ianze na wewe? Mwenyezi Mungu asema alaikum anfusakum. Alaikum, kwa pamoja nataka sauti humu ndani ijaye. Alaikum, someni tena. Anfusakum, someni tena. Take care of your souls. Sura ya 5 aya 105, Mwenyezi Mungu anasema take care of your souls. Sawa eh? Alaikum anfusakum, please take care of your souls. Hapa Mwenyezi Mungu anataka sisi tuwe makini sana kwa sababu tunalazimika kwenye nafsi zetu. Sawa eh? Kwa hiyo kila mmoja ni responsible kwenye nafsi na maisha yake. Are you ready? Are you ready for secret?
Yes.
Secret of what? Secret of? Okay. Love is a force that brings life of comfort. Mapenzi ndiyo chanzo, mapenzi yako na nguvu sana ya kutuletea maisha ya faraja. Mapenzi yana nguvu sana kutuletea maisha ya faraja. Allah has destined that our test lies within desire. Kibaya au kwa namna nyingine kitakuwa kizuri ikiwa mtu atafanya vizuri, kwamba Mwenyezi Mungu ametujaribu kwa kutuwekea changamoto kwenye suala la matamanio. Changamoto yetu ipo kwenye suala la matamanio. Desire here is what brings the flavor of life. Hapa kwa nini Mwenyezi Mungu ameweka desire ikiwa desire ni mtihani? Mwenyezi Mungu ameleta desire kwa sababu ndiyo inaleta ladha kwenye maisha. Sawa eh? Kama hakuna desire, manake maisha yamekosa nini? Msijifanye hamjui nyinyi. Kama hakuna desire, maisha yamekosa nini? Naomba mseme kwa sauti, kama hakuna desire, maisha yamekosa nini? Yamekosa ladha, si ndio? Sawa. It can give birth to joy, making us feel it is our comfort, or it can give birth to sorrow, making us feel it is our distraction. Inaweza ikazaa joy ambayo itatufanya sisi tujisikie vizuri, na inaweza ikazaa huzuni na kufanya sisi kuwa tuko kwenye distraction. Muda gani inazaa joy, love, na muda gani inazaa sorrow? Who can try? Kabla sijataja jina, na wajua majina yenu nyote. We said that love can give birth to joy as well as can give birth to sorrow. When? Sema kwa sauti. Ndio.
That can be difficult when the high
When? High speed. 100%. Wewe. And otherwise,
Oh, it can be give a sorrow when a happy.
acheni upuuzi, kazi mnawaza upuuzi tukaa kitako. We said this earlier that, okay.
Love can birth joy when you love in a social and
Thank you so much. Thank you so much. Pipi zangu umekuja nazo?
Pipi zangu umekuja nazo ama umezisahau? Kuna mamko hapa kanifurahisha, sawa eh? Kuna mmoja asema kwamba mapenzi yatazaa joy kama yatakuwa 100%. Si ukweli, yanaweza kawa 100% alafu yakakuumiza vibaya, sawa eh? Kuna ile utakufa vibaya wewe, sawa eh? Yanaweza kawa 100% lakini umempenda someone who not deserve your love, sawa eh? Hofi hapa unakufa, sawa eh? Unakufa, unapotea, si ndio? Okay, yataweza kuwa joy kama utakuwa umependa right person, right people. Here we are not talking only about a person, sawa? Tunazungumzia hata watu, tunazungumzia hata vitu, sawa eh? Na yataleta sorrow ikiwa umependa either someone who not deserve your love or they deserve your love but you love them in a wrong way. Umewapenda kwenye namna ambayo sio ya sawa. Sijui tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo ikiwa hivi yataleta distraction. Allah is not willing. Allah is not willing. Okay. Sorry. Nimeenda mbele. Strong emotions are born. Hizi hisia tunazozizungumza, hisia za mapenzi, hisia kali, hisia hizi zinafanya nini? Zinazaliwa. Sawa eh? Zinazaliwa. The mind, the heart, and everything within us touched either by the joy or by that joy or by that sorrow. Hisia hizi kali zinazaliwa na sisi na kila kitu ambacho kiko ndani yetu sisi, akili, moyo na sehemu zingine zote zinapata hisia aidha za joy au hisia za nini? Za sorrow. These emotions are what drive us to accomplish both great and small things in our daily lives. Hizi sasa ndiyo sisi zinatupa sisi hamasa ya kufanya vitu vidogo na kufanya vitu vikubwa kwenye maisha yetu ya kila siku. Hizi hisia ambazo zinazaliwa, hisia hizi zikatupa joy, hisia nyingine zikatupa sorrow, ndizo zinatu encourage sisi kufanya vitu vidogo na kufanya vitu vikubwa katika maisha. Sawa eh? Ndio hapa sasa tunaita the power of love. Hii ndiyo nguvu ya nini? Ya mapenzi. Unadhani ni ujanja wako kukaa mpaka saa 9 ikawa bado unatumiana message na rafiki yako? Ni nguvu zako? This is what we call the power of love. Sawa eh? Hii ni nguvu ya mapenzi, ndiyo inakufanya unaweza kufanya vidogo na ukaweza kufanya vikubwa pia. Allah is not willing for this power to be directed to anyone other than him. Habari iliyokuwepo katika huu ulimwengu ambao sasa inakwenda kuwavunja makali yote ni kwamba Mwenyezi Mungu hayuko tayari kuona kwamba hii nguvu tulioizungumza inaelekezwa kwa yeyote asiyekuwa yeye. And that is why he made it sign of true believers. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akajalia mapenzi kuwa ndiyo dalili ya waumini wa kweli. Anasemaje Mwenyezi Mungu? Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada yuhibbunahum kahubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Sawa eh? Mwenyezi Mungu anasema na wako katika watu ambao wamechukua wapenzi yasiyekuwa yeye Mwenyezi Mungu, lakini ambao wanaamini ashaddu hubban lillah, mapenzi yao makubwa yapo kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Mada imeanza kuboa, si ndio? Mada imeanza kukera. Ilianza vizuri na mapenzi.
Ndio bado tunazungumza kuhusu mapenzi, sawa eh? Na katika ushahidi kwenye best practices, Mwenyezi Mungu hayuko tayari kushare mapenzi na mwingine, hayuko tayari kuona nguvu zinaelekezwa kwa mwingine. Mfano tunapata kwa nabii gani? Nabii Ibrahim, sawa eh? Nabii Ibrahim yeye alifika kwenye status ambayo aliitwa nani? Khalilullah. Unamjua Khalil? Khalil ni mwandani kindakindaki, stori yake ndo stori yangu, hakuna ubuyu ambayo hawezi kuacha asinipe Khalil wangu, sawa eh? Ndio Khalil. Hiyo ndio nafasi ambayo Nabii Ibrahim alifika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana Nabii Ibrahim anaongoza kwa kutahiniwa, kwa sababu naye pia anaongoza kwenye mapenzi baina yake na Allah. Kwa nini Allah alimtahini? Alikaa miaka mingi bila kupata mtoto, ni mtihani we. Amepata mtoto, anaambiwa afanye nini? Amchinje, sawa. Anataka kukamilisha lile, anaambiwa jingine afanye nini? Anapata mtoto kwanza, wenyewe vijana wanasema picha linaanza, anaambiwa huyo mtoto na mamake awahamishe sasa, awapeleke mji mwingine, akawaacha huko, yarudi. Kaenda kafika, anaambiwa huyo mtoto pia huko aliko, nenda ukafanye nini? Kila anachokifanya bado anatahiniwa zaidi, sawa eh? Mwenyezi Mungu kuona kwamba mapenzi na huyu Khalil wangu si shei na mwingine yeyote. Tunaelewana vizuri? Wewe una wivu kuliko Allah? Ameruhusiwa kumpenda mtoto wake, alikuwa ni mtoto wa dhahabu, sawa eh? Hakuwa tu mtoto Ismail kwa Ibrahim, hakuwa tu mtoto kama mtoto mwingine kwa mzazi wake, alikuwa ni precious baby ambaye alisubiriwa kwa miaka mingi sana, na alipofika Mwenyezi Mungu akamwambia vipi? Mhamishe. Kishahamishwa, anaambia vipi? Mchinje. Ilikuwa ni rahisi baba kwa mtoto wake? Sisi tunadhani Ibrahim hakuwa anampenda mtoto wake, alikuwa hakuwa anampenda, lakini nani alimpenda zaidi kuliko mwingine yoyote? Sijui tunaelewana vizuri eh? Na hapa sasa mpaka sisi tunashangaa katika vizazi vya sasa kwamba alithubutu kutaka kumchinja mwanawe kweli? Ndiyo power of love, ndiyo ikampelekea yeye kuweza kufanya kitu kikubwa sana, mpaka leo historia haijapata kuangushwa kwenye kitendo kile cha Nabii Ibrahim na mtoto wake. This is power of love. Sawa eh? Hapa tunasema, here we are saying that the central part of your heart should only love Allah subhanahu wa ta'ala. Central parts ya moyo wako unatakiwa ujaze mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tunajenga nyumba ya ghorofa, sasa hili ndilo lile tunaloliita nini? Msingi. Sawa eh? Msingi wa nyumba ya ghorofa, huwezi kujenga nyumba nyingine ya kawaida kwa gharama yake. Unaweza, sio? Gharama ni kubwa sana. Lakini kwa nini tunaingiza gharama kubwa sana kwenye msingi wa ujenzi wa ghorofa? Eh? Ili iwe strong iweze kuja kubeba vitu vingine, sio? Sisi tunatakiwa kufanya central part of our hearts tujaze mapenzi ya Allah peke yake. Hatuzuiliwi kupenda baada ya hapo, lakini kila tutakachokipenda baada ya hapo kitakuwa defined kwenye nini? Kwenye sheria za Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Kwa hiyo hapa ndo tutapata, hapa ndio reasons of our existence. Hapa sasa ndo tutaweza kutatua ule mtego wa kupenda. Tumesema the problem here is not love. Penzi kama lilivyo, penzi lenyewe sio tatizo. Penzi liko tamu nzuri, sawa eh? Ni zuri sana, lakini tatizo ni sisi tunampenda nani? Tunampenda ambaye anastahili kupendwa?
Tunampenda namna ambayo anatakiwa kupendwa. Hii itawezekana ikiwa kwenye central parts ya moyo wako umemjaza Mwenyezi Mungu pekee kwenye mapenzi. Sawa eh? Ndiyo baadaye sasa utaweza kuja kuwapenda ambao wana deserve kupendwa. Utaweza kuja kuwapenda ambao wanafanya nini? Wana deserve kupendwa na kuwapenda kwenye namna inayotakiwa kupendwa. Sijui tunaelewana vizuri eh? Katika ushahidi Mwenyezi Mungu hakubali kushare. Mtume sallam anasemaje? Thalathat man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman. Sawa eh? Anasema Mtume sallam, mambo matatu mwenye kuwa nayo mambo hayo atapata kwenye hayo mambo matatu ladha, utamu wa imani. Sawa eh? Ladha inatoka kwenye nini? Kama utaiangalia vizuri ile hadithi mwanzo mpaka mwisho, imezungumzia tu kuhusu mapenzi. Sawa eh? Cha kwanza ni nini? An yakuna Allah wa rasulahu ahabbu alayhi mimma siwahuma. Sawa eh? La mwanzo iwe Allah na mtume wake ndiyo anapendeza zaidi kwa huyu mtu kuliko yeyote asiyekuwa Allah na mtume wake. Ya pili, ayuhibbu almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ndio ile tuliyosema, ikiwa center part ya moyo wako umejaza mapenzi ya Allah, atakayefuata atakuwa lillah. Tunaelewana vizuri? Atakayefuata atakuwa lillah. Na la mwisho ni nini? Wa an yakraha an yauda fil kufri kama yakrahu an yuqdhifa fin nar. Sasa hapa kinyume cha mapenzi ni nini? Ni chuki. Sawa eh? Kwa hiyo Mtume sallam anatuonesha kwanza ladha ya iman inapatikana kwenye msingi wa mapenzi. Umpende nani? Wa kwanza ni Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, na asifikie yoyote kwenye hiyo level. Kisha anayefuata iwe akiwa ni mama, akiwa mtoto, akiwa mume, akiwa kaka, akiwa dada, la yuhibbuhu illa, la yuhibbuhu illa. Mbona mshaanza kuwa wanyonge? Na mlikuwa tu vizuri tunazungumza mapenzi. Hadithi nyingine Mtume sallam anasemaje? La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabaan lima ji'tu bihi, hatakuwa muumini wa kweli mmoja wenu mpaka matamanio yake yafuate lima ji'tu bihi, kile nilichokuja nacho. Sawa? Kwa hiyo shida sio matamanio, shida sio kupenda, yamefuata nini? Tabaan lima unzila ala Muhammad, au imekuwaje kuwaje? Hadithi nyingine Mtume sallam anasema la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Hapa anasema yeye Mtume sallam kwamba hatakuwa muumini wa kweli mmoja wenu mpaka mimi niwe mpenzi wake zaidi kuliko mzee wake, kuliko mtoto wake, kuliko watu wote. Sasa tunaona power of love, nguvu ya mapenzi tunaiona eh? Haikuachwa tu hivi hivi kwenye Uislamu, kwa sababu siri yake ni kubwa sana na nguvu yake ni kubwa sana, ambayo inaweza kuharibu maisha yetu au kutengeza maisha yetu. Basi imewekewa sheria, nani wa kumpenda na namna gani ya kumpenda, ikawekewa na hierarchy. Sawa eh? Tunaanza kumpenda nani, anafuata nani, kisha ije iwe vipi, tukawekewa na vitu vya kufanya. Tunaelewana vizuri? Sasa ukikosa msingi wa kupenda, ndio sasa unakwenda kufanya nini? Unakwenda kuumia. A love that destroys. Hapa tunaangalia mapenzi ambayo yanafanya nini? Mapenzi yanayoangamiza.
Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar, JUKTAMKIZ, kwa mafunzo ya dini na sunna kwa Uislamu.
Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video mpya.